Habari za kutwa na karibu katika Habari Wikendi. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa. Kwanza tuangalie muktasari wa habari. Madini na fedha za kigeni vilivyotaifishwa vyakabidhiwa Benki Kuu ya Tanzania.
Tukikuta unakatisha katisha vinjia vyako hivyo tutakushughulikia.
IGP Simon Sirro apiga marufuku njia holela mpakani mwa Tanzania na Msumbiji.
Tukipata mwanaume kama ni dharura, inabidi kuna sehemu tunamweka ni kachumba ambako akafai, saa nyingine tunaweka tu koridoni.
Na wagonjwa wanaume washindwa kulazwa Katoro kisa hakuna wodi ya wanaume. Naam, karibu. Madini na fedha vilivyotaifishwa kwa vyenye thamani ya shilingi bilioni 3.1 vimekabidhiwa Benki Kuu ya Tanzania kufuatia serikali kushinda kesi mbalimbali zinazohusu utoreshaji au kukutwa na madini bila ya kibali. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kupitia mkurugenzi wa mashtaka DPP Biswalo Mganga imesema vitu hivyo kupatikana ni matokeo ya kesi za uhujumu uchumi za mwaka 2017 na mwaka 2018 na hivyo wakalazimika kukusanya madini yote yaliyokuwa yamehifadhiwa kama vidhibiti. Estabela Malisa anaarifu zaidi.
Punde baada ya DPP Mganga kukabidhi vitu hivyo kwa Katibu Mkuu wa Hazina, akatoa hakikisho la kuendelea na kazi hiyo ya kudhibiti uhalifu.
Na sisi tunaendelea kuhakikisha kwamba wale wote wanaofanya uhalifu mali zao zinataifishwa na wasinufaike na uhalifu huo. 31 mwezi wa 5 mwaka huu kule Mwanza nilikabidhi dhahabu kilo 25 325. Leo hii tunafanya tukio jingine tena la kuhakikisha kwamba tunakabidhi mali nyingine ambazo zimetaifishwa katika mkoa wa Dar es Salaam.
Mawaziri watatu wamehudhuria shughuli hiyo ya makabidhiano, ambapo wakapata fursa ya kuelezea tukio hilo.
Tunaambiwa sisi ni maskini, lakini ndugu zangu, kama mlivyoshuhudia hapa, hatuwezi kuitwa maskini kama nchi yetu ina rasilimali kubwa namna hii.
Kama una roho ya wizi, jaribu kutafuta kazi nyingine ya kufanya. Hii kazi sasa, wizi kwenye sekta ya madini zilipendwa. Utakuwa unatafuta vitu viwili tu, utakuwa unatafuta jela na utakuwa unatafuta umaskini.
Hiyo hili linauma sana. Haiwezekani katika umaskini wa watu wetu, watu wengine wanapora mali yote hii. Kwa nini mnipeleke kwenye misaada ya masharti tena magumu tena ya hovyo? Kumbe tuna mali tu Mungu alitupa hapa. Na niwaombe sana mahakama na vyombo vyetu vya dola, msiwe na huruma na hawa watu.
DPP pia amehakikishia kwamba wananchi kwamba ataendelea na swala hili na wale watumishi wa serikali ambao bado wanaendelea kuficha taarifa sahihi za kuwepo kwa madini maeneo yoyote atawashughulikia, na kwamba anataka basi watoe taarifa kwa wakati, na yale maeneo ambayo ameshayabaini kwamba kunahitajika uchunguzi wa kina ataenda kuyafanyia kazi. Mimi ni Estabela Malisa kutoka Dar es Salaam.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amepiga marufuku matumizi ya njia holela kwenye mpaka wa Tanzania na Msumbiji, kipindi hiki kukiwa na msako maalum wa watuhumiwa wa mauaji ya watu 10 katika kijiji cha Mtole. Marufuku hii inayotangazwa wakati huu watu watatu akiwemo mtoto mmoja bado hawajulikani walipo, na IGP Sirro anasema watahakikisha wote wanapatikana. John Kasembe anaeleza zaidi.
Ni mapema siku ya pili ya ziara ya kamanda wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro aliwasili katika kijiji cha Kitaya ili kuweza kukutana na wananchi wa tarafa ya Kitaya.
Kwa hiyo Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Rais anawapeni poleni sana sana sana, na kwamba jambo hilo limemgusa sana, na ndio maana amenituma mimi mkuu wa jeshi la polisi kuja kuzungumza na nyinyi. Tutawajibu na tutawajibu kwa mujibu wa sheria.
Baada ya salamu za kamanda Simon Sirro, alitoa nafasi kwa wananchi wa tarafa ya Kitaya.
Masaa 20 eneo ambalo watu wameuliwa, haujui wameuliwa wa Tanzania au watu wako.
Hakuna chombo chochote cha ulinzi na usalama kimefika. Ukikutana na kamanda mwenzio, mwambie laiti kwamba yule kamanda angekuwa kwenye nchi hii, afande IGP, sisi tungesema serikali yako inafanyaje? Inahusika. Lakini kwa sababu ni nchi ya wenzetu, hatuna cha kusema.
Walikuwa watu 7. Na sisi waliteka watu 7, wanawake watupu. Wakaniambia hivi, tunakupa salamu, kawaambie wao wakibaba wenu hao, siku hili moja yakika kama maji tukivuka mguu, siku lao hili moja tutakuja kwa siku hili moja, na tuna silaha tofauti na hao watu wenu wa Tanzania wenu hao.
Wakafika pale, amkeni, sisi tukaamka. Kama kuna watoto, kama kuna nini, tokeni nje, tunataka kupiga nyumba moto, kila kitu hapa, yani tole wote tunaua. Maana mimi nilikuwa ukumbini, mke wangu kutoka kitandani, kushuka kitandani, kufunga mlango, kunyoosha moja kwa moja.
Akihitimisha mkutano huo, Kamanda Sirro akatoa salamu kwa watumiaji holela wa njia zisizo rasmi mpakani mwa Msumbiji na Tanzania.
Kwa hiyo usalama wetu ni kukaa nchini kwetu kwanza, na mimi sasa naelekeza jeshi, tukikuta unakatisha katisha vinjia vyako hivyo tutakushughulikia.
Kutoka katika kijiji hiki cha Kitaya mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Wagonjwa wanaume wanaopaswa kupewa huduma ya kulazwa katika kituo cha afya Katoro kilichoko wilaya Geita wanakosa huduma hiyo kutokana na kukosekana kwa wadi ya wanaume tangu kuanzishwa kwa kituo hicho mwaka 2006. Kituo hicho kinachohudumia wagonjwa kati ya 150 hadi 200 kwa siku kimekuwa kikilazimika kutoa rufaa kwa wagonjwa wanaume wanaotakiwa kupata huduma ya kulazwa. Esther Sumira anaeleza zaidi.
Haya yamebainika kwenye zoezi la usafi wa mazingira ambalo hufanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ambapo Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita kwa kushirikiana na wananchi wamefanya usafi na kupata nafasi ya kukagua majengo mapya yanayojengwa kupunguza changamoto ya wodi.
Tukipata mwanaume kama ni dharura, inabidi kuna sehemu tunamweka ni kachumba ambako akafai, saa nyingine tunaweka tu koridoni wakisubiri rufaa. Kwa hiyo tukipata dharura yote ya mwanaume hatuna namna yoyote, inabidi tunamrifaa hospitali nyingine. Lakini tulifanya jitihada kwa nguvu za halmashauri, kuna wodi inajengwa ya wanaume sasa hivi iko hatua ya renta, kwa hiyo ndo tunakusanya nguvu. Tunatamani tungepata wadau wa kutusaidia basi ile wodi ikakamilika, tukaweza kupata sehemu ya kuwalaza wanaume.
Naweza pia kutoa mifuko 20 na mchanga tripu 3.
Lakini pia changamoto iliyopo kituoni hapo imeshaanza kutatuliwa ya ufinyu wa wodi ya kina mama baada ya kujifungua, kwani iliyopo ina uwezo wa kubeba wagonjwa 15, lakini kutokana na wingi wa wagonjwa kwa siku kituo hicho hupokea kina mama wanaojifungua 25 hadi 30, hivyo huwalazimu kulala kitanda kimoja pamoja na watoto wao, akina mama zaidi ya wawili na hata wengine kulala chini.
Niombe tu madaktari, najua tatizo lilikuwa ni miundombinu, malalamiko yalikuwa mengi Katoro ya wamama sehemu ya kujifungua na madawa sasa hivi yapo. Niombe tu madaktari wetu watusaidie na wasimamizi waweze kusimamia mara moja ili majengo haya yaanze, umeme uwekwe, majengo yaanze, huduma ziendelee kufanyika.
Esther Sumira, Azam News.
Wanunuzi wa pamba mkoani Simiyu wameiomba serikali kuondoa tozo zote zilizopo kwenye utaratibu wa ununuzi ili kupunguza hasara wanayoipata kwa kununua pamba kwa bei elekezi ya shilingi 1200. Rehema Evans anaeleza zaidi.
Ni zaidi ya mwezi sasa wakulima wa pamba mkoani Simiyu wamekuwa wakikabiliana na tatizo la ukosefu wa wanunuzi wa zao hilo. Hali hii inawakutanisha wadau wa pamba na mkuu wa mkoa wa Simiyu ili kujadili mwarobaini wa kadhia hii. Katika kikao kilichochukua takriban masaa 5, wanunuzi wa zao la pamba wametoa maoni mbalimbali juu ya mambo wanayopendekeza kufanyiwa ili waingie sokoni bila kusuasua.
Toa ile shilingi 30 ya CTF ile, hata mimi naungana na nyinyi, sina shida nayo ile. Watu waingie sokoni.
Bodi ya pamba ambaye ndio mtaalamu wa wahenga wanasema yeye ndio mwenye dhamana ya zao la pamba. GOT aliyoitoa ya 38 haipo mheshimiwa.
Mwisho, mkuu wa mkoa ametoa wito kwa wanunuzi kuingia sokoni huku akiahidi kutoa msaada kwa wanunuzi wenye changamoto ya kupata fedha katika taasisi za kifedha, na takribani makampuni 12 yameridhia kuingia sokoni.
Ningetamani kuona kwamba kesho tunaingia kwenye kununua pamba. Tusiwakope wananchi. Mazingira yote ya kifedha nilisema niko tayari kusaidia. Najua nyewe mna dhamana nyingi za benki kuwaamini, lakini mimi niko tayari kusaidia.
Wanunuzi wa pamba mkoani Simiyu licha ya kukubali kuingia sokoni kwa bei elekezi, wamesema kutatua changamoto hii ya kukabiliana na suala la bei kupanda na kushuka katika soko la kimataifa ni kujenga viwanda vya nguo hapa nchini. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Kamati ya Ulinzi na Usalama mkoani Njombe imesitisha mchakato uliokuwa unaendelea wa usajili wa kuwapata vijana wenye sifa za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT baada ya kubaini kuwepo kwa udanganyifu wa vyeti vya kuzaliwa pamoja na vyeti vya taaluma, huku wakitaja viashiria vya uwepo wa vijana ambao uraia wao una mashaka. Kamati hiyo tayari inawasikiliza vijana 6 kwa makosa ya udanganyifu. Hivyo imetangaza vijana wenye sifa zilizoainishwa kupeleka maombi upya katika wilaya wanazotoka kuanzia sasa mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 7.
Tumebaini kuwepo kwa udanganyifu wa vyeti kuanzia vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya elimu ya msingi, na kwa kweli taarifa mbalimbali za vijana walioomba kujiunga na jeshi na kuwepo kwa viashiria pia vya vijana ambao hata wengine uraia wao una mashaka. Tumelazimika kufanya maamuzi ya kutengua uteuzi wa vijana hawa na zoezi zima tumesitisha leo la uteuzi wa vijana wanaojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Sasa tumetangaza vijana hawa walete maombi upya na tumetoa ratiba mpya ya vijana wanaopaswa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kuwasilisha maombi yao.
Bado angali nasi katika Habari Wikendi, lakini kwa sasa tuende mapumziko mafupi. Unaendelea kuangalia Habari Wikendi na mimi ni Fatma Almasi Nyangasa. Abiria wanaotumia usafiri wa kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL kutoka Dar es Salaam kwenda Afrika Kusini wamevutiwa na huduma ya usafiri zinazotolewa na kampuni hiyo, huku wakiomba kuwekezwa zaidi ndege nyingi kutokana na kasi ya watumiaji kuongezeka. Haya yamesema wakati abiria hao wakirejea kutoka safari yao ya Afrika Kusini, ambako wamesema kuwa kutokana na nchi hizi mbili kuwa na mahusiano makubwa ya kibiashara, ipo haja ya kuiongeza ndege ili kuleta ushindani wa kibiashara katika sekta ya anga. Taarifa zaidi na Jamal Hashim.
Ni muongo mmoja sasa tangu kusitisha safari zake kwa kampuni hii ya Air Tanzania. Sasa usafiri wa anga umerejea tena, ni baada ya mwaka 2007 kusitisha safari hizo. Na kwa safari hii ni Airbus 220-300 Ngorongoro, hapa kazi tu, ikizindua safari zake kutokea katika uwanja wa taifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kuelekea katika uwanja wa OR Tambo nchini Afrika Kusini alipolala mwanaharakati mashuhuri na mwanasiasa mkongwe hayati Madiba Mandela. Safari ya anga ikianzia hapa jijini Dar es Salaam.
Tokea na upungufu wa hewa ya oxygen, chombo cha kuvutia hewa kama hiki kitadondoka kutoka sehemu ya juu ya kiti chako. Uonapo chombo hiki, baki umeketi, vuta chombo.
Ndani ya ndege yenyewe ambayo sasa imeanza safari, abiria 132 wakiwa na utulivu kabisa, wahudumu wa ndege wakiwahudumia ipasavyo. Safari ya kuelekea Afrika Kusini ni saa 3:20 ili kufika huko. Utulivu umetawala, wengi wakifurahia mandhari katika ndege hii.
Kwa mimi ninasikia vizuri sana, ninatumaini kila kitu itaendelea vizuri. Tumefurahi sana, hii imeshaanza, itatusaidia sisi wote.
Lazima tukubaliane kwamba kama nchi ukiwa na ndege ni pride. Yaani kuna watu wakiona ndege wanajua Tanzania.
Twiga ameanza kutambaa katika anga za kimataifa. Sasa yuko nchini Afrika Kusini, tukio ambalo limewagusa wasimamizi na watendaji wa mamlaka hii ya anga.
Tuna abiria wameanza kuja. Hawa si abiria wetu, ni maabiria ambao tumewachukua kwenye mashirika mengine. Kwa hiyo hiyo inakueleza wazi kwamba tumeanza na mguu ambao ni sahihi. Na tutaendelea, tuangalie hali itaendeleaje, lakini siku ya kwanza inatuonyesha tumeanza na mguu sahihi.
Ni fursa, na Watanzania lazima tujivunie fursa hii ambayo imepatikana, na sio kujivunia, lazima tuitumie. Kwa hiyo ndio maana nitumie nafasi hii niombe Watanzania wenzangu, wafanya biashara na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakisafiri kwenda Afrika Kusini na saa nyingine wamekuwa wakitumia muda mrefu kwa kuunganisha kupitia Nairobi.
Ndege aina ya Airbus 240-300 ikiwa imekanyaga kanyaga katika nchi ya Afrika Kusini kwa mara ya kwanza, ikiwa ni hatua kubwa Ya kujenga mahusiano ya kiuchumi pamoja na kufanya biashara. Macho ya Watanzania sasa na wafanya biashara yapo katika mji wa Mumbai nchini India pamoja na China kusubiri usafiri wa anga kuanza katika maeneo hayo. Huu ni usafiri wa anga katika serikali hii ya awamu ya tano. Hapa kazi tu. Mimi ni Jamal Hashim kutoka uwanja huu wa kimataifa wa OR Tambo, Afrika Kusini.
Naam, ni Jamal Hashim huyo akisema ndege ya kampuni ya ATCL ikiwa imekanyaga kanyaga kwa mara ya kwanza kabisa katika ardhi ya Afrika Kusini. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza wakuu wa mikoa na wilaya kote nchini kutumia takwimu zinazotolewa na wataalamu kama nyenzo ya utendaji wa kazi zao. Agizo la Waziri Mkuu amelitoa jioni ya leo jijini Dodoma wakati wa uzinduzi wa matokeo ya viashiria muhimu vya utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi kwa Tanzania Bara. Alan Silveri amehudhuria shughuli hii.
Majaliwa amesema hali ya umaskini uliokithiri nchini inazidi kupungua kila wakati kutokana na takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Nitoe maelekezo kwa wakuu wote wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi kwenye halmashauri zote wahakikisha kwamba wanatumia takwimu hizi kama nyenzo za kujitafakari wakati tukielekea ukingoni katika kutekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo inayokwenda kuishia mwaka 2025. Niseme napenda kuwakumbusha wakuu wote wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa Tanzania bara kuhusu uandaaji wa taarifa za wasifu kwa ajili ya maeneo yenu kuwa ni muhimu sana katika kupima ukuaji wa pato la mkoa, lakini pia tujue wastani wa kipato cha wananchi na hali ya umaskini kwenye ngazi ile ya wilaya.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Ofisi ya Taifa ya Takwimu kuhakikisha inaangalia namna ya kuajiri maafisa wa takwimu katika halmashauri zote nchini ili kurahisisha hali ya upatikanaji wa takwimu kwenye halmashauri.
Leo hii hatuna afisa takwimu wa ofisi ya mtakwimu mkuu aliyeko halmashauri. Kule kwenye halmashauri kupata takwimu ni shida kubwa. Mimi nilikuwa naibu waziri wa elimu huko, nilikuwa nasimamia elimu ya msingi, sekondari. Nilikuwa nikiagiza takwimu za vyumba vya madarasa tulivyonavyo kwenye halmashauri moja, majibu nayapata baada ya wiki mbili, yaani mpaka nasahau kama nilishaagiza. Hatuna mfumo mzuri wa kupata taarifa. Hebu tupeleke mtu ambaye amesomea, anauelewa mpana, lakini yuko kwenye usimamizi na mtakwimu mkuu, na awajibike kupeleka takwimu za kila siku kwa mtakwimu mkuu.
Hayo yote yamejiri katika uzinduzi wa jengo la Ofisi ya Taifa ya Takwimu ambalo lipo makao makuu ya nchi hapa jijini Dodoma, ambapo kubwa zaidi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameendelea kuwasisitiza Watanzania kuzisoma na kuzitumia takwimu zinazotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Taasisi ya Labaik inayojihusisha na kutoa huduma za kusafirisha mahujaji katika kutekeleza ibada ya hija imeanza kutoa mafunzo kwa mahujaji wanaotarajia kusafirishwa, lengo likiwa ni kuwaandaa vyema katika utekelezaji wa ibada hiyo. Taasisi hii ambayo inatarajia kusafirisha mahujaji zaidi ya 100 itaendesha mafunzo haya kwa muda wa wiki 6 hadi pale muda wa kwenda kutekeleza ibada hiyo utakapowadia.
Lengo letu kubwa ni kuwafundisha mahujaji namna ya utekelezaji wa ibada hii ya hija, kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa wanaondoka wakienda safari hii na wakafanya ile ibada ya hija, akajifunza wakati ule anapotenda, pale anapofanya ndipo anapojifunza. Sasa kwa kweli wengi huwa wanafanya vibaya, kwa sababu ibada hii inahitaji maandalizi, inahitaji mafundisho.
Kwa sababu ndio mara ya kwanza unaweza ukafika pale usijue unafanya nini, lakini kama utakuwa unatayarishwa, ukifika pale basi unajua wewe tayari kweli uko kwenye ibada na una uhakika wa ibada yako kwamba unaifanya vizuri.
Na ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa sasa na Raja Mbogo.
Ni matumaini yangu umekuwa na weekend nzuri kabisa na siku yako imekwenda vyema. Naitwa Rajab Mbogo na kukaribisha katika dakika chache ili kupata kujua ni nini matarajio yetu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu, ambapo leo usiku maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu, huku kukiwa na tahadhari ya upepo mkali unaozidi hadi kilomita 40 kwa saa katika pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali hii huenda ikapelekea hali ya bahari kuwa ni yenye mawimbi makubwa, hivyo wavuvi pamoja na watumiaji mbalimbali wa bahari wachukue hatua stahiki za kujiepusha na hali hii ya upepo mkali ambayo inaweza kusababisha madhara mbalimbali. Kesho katika jiji la Dar es Salaam kunatarajiwa kuwa ni pakavu, isipokuwa maeneo mengine ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi, na maeneo hayo ni katika mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Nyuzi joto 28 ndio kiwango cha juu katika eneo la kisiwa hiki hapa cha Pemba. Katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa ni pakavu kukiwa na hali ya vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 28 katika mkoa wa Kilimanjaro, hususan katika eneo hili la Moshi pamoja na Same. Mikoa inayozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa vile vile kuwa na mvua pamoja na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo ambayo ni katika eneo la Bukoba pamoja na eneo la Musoma katika mkoa wa Mara, ilhali katika mkoa wa Mwanza na Shinyanga kunatarajiwa kuwa ni pakavu. Nyuzi joto 31 ndio kiwango cha juu katika ukanda huo. Magharibi katika mikoa ya Tabora pamoja na Kigoma kunatarajiwa kuwa ni pakavu, hali hiyo pia ikitarajiwa katika eneo la Sumbawanga mkoa wa Rukwa. Singida pamoja na Dodoma hali haitofautiani sana hii katika ukanda wa kati ambapo tunatarajia vipindi virefu vya jua kesho, na hali hiyo pia ikitarajiwa katika mji wa Morogoro. Katika mikoa ya nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, vipindi virefu vya jua vinatarajiwa pia huko katika eneo hili, nyuzi joto 10 ikiwa ndio kiwango cha chini cha joto katika mkoa wa Mbeya pamoja na Ruvuma, eneo la Songea vile vile tunatarajia hali hiyo. Na tumalizie utabiri wetu kwa kuiangalia Lindi pamoja na Mtwara. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua vile vile, na hali ya ukavu inatarajiwa, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufika nyuzi joto 30. Kwa kiasi kikubwa joto limepungua katika mikoa hii ya pwani ya kusini kuliko inavyokuaga katika maeneo haya. Asante sana, naitwa Rajab Mbogo, nikutakie utazamaji mwema wa Azam UTV. Alamsik.
Na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Hiyo ndio unatukamilishia habari wikendi kwa usiku wa leo, na kabla sijakuaga nikukumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuletea usiku huu. Madini na fedha za kigeni vilivyotaifishwa vyakabidhiwa Benki Kuu ya Tanzania.
Tukikuta unakatisha katisha vinjia vyako hivyo tutakushughulikia.
IGP Simon Sirro apiga marufuku njia holela mpakani mwa Tanzania na Msumbiji.
Tukipata mwanaume kama ni dharura, inabidi kuna sehemu tunamweka ni kachumba ambako akafai, saa nyingine tunaweka tu koridoni.
Wagonjwa wanaume washindwa kulazwa Katoro, kisa hakuna wadi ya wanaume. Na mimi ni Fatma Almasi Nyangasa kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuletea habari wikendi, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi, nikusihi uendelee kuangalia vipindi vingine vinavyofuata.